Kwa jina naitwa Rogati Faume Robert, ni mkurugenzi mwanzilishi wa shirika la Akili Platform Tanzania, ambao ni wadau wa afya ya akili, mazingira na haki za binadamu, tukiwa na makao makuu ndani ya mkoa wa Tabora, wilaya ya Tabora mjini, kata ya Cheo, mtaa wa Ikulu, na ni nyumba namba 28. Kama tunavyofahamu, tangu shirika letu kusajiliwa tangu 2022, tumekuwa na jukumu la kuelimisha, kusaidia na kuwezesha jamii katika eneo la afya ya akili, mazingira na haki za binadamu. Tunatambua kwamba binadamu anaendeshwa na vitu vinne mpaka vitano, yani akili ikiwa inahitaji maarifa na elimu, mwili ukiwa unahitaji lishe na afya ya mazoezi, lakini mazingira yakiwa yanahitaji uhifadhi na utunzaji, na zaidi roho ikiwa inahitaji uvumilivu na ustahimilivu. Sasa haya yote ndo yanakuja kutupa nafasi ya sisi kuweza kuonyesha jamii inahitaji nini, imekwama wapi na tunatokaje pale ilipokwama. Kwa hiyo ndugu zangu, katika eneo la afya ya akili tunajaribu kuonyesha thamani ya tiba saikolojia katika kutatua matatizo ya kisaikolojia ambayo tuko nayo. Na hapa kwa kiwango kikubwa tunajaribu kuonyesha jamii kwamba iweze kutambua kwamba kama kuna shida sehemu inayomfanya mtu aweze kupoteza furaha yake, amani yake au matumaini yake, ni muhimu sana aweze kujua kwamba akikaa na msaikolojia, akikaa na mnasi, anaweza kuondoa ile changamoto yake bila kujiua au kuua, bila kukimbia familia au kutelekeza familia. Sasa haya yote yanakuja kutuunganisha, kutuonyesha kwamba binadamu sote hatujakamilika, hivyo tuna uhitaji, na katika uhitaji wetu kwa namna moja au nyingine ndo hiyo inayotufanya tuweze kukutana na jamii kwa ujumla. Lakini katika eneo la mazingira tumejikita sana katika kuelimisha jamii itambue umuhimu wa kuhifadhi na kutunza mazingira ili kulinda viumbe hai na spishi nyingine ambazo zilikuwepo. Na hapa ndo tunapokuja kuonyesha kwamba kama Akili Platform Tanzania tulikuja na mkakati madhubuti ambao ni mpya katika taifa letu. Kilimo mviringo. Kilimo hiki ni kile ambacho kinamruhusu mtu kuweza kulima kwa ajili ya faida, yani kwa kuzalisha cha uchumi, kulima kwa ajili ya lishe, kulinda afya yake, lakini pia kulima kwa ajili ya kuhifadhi mazingira yake na kuyatunza. Kwa hiyo tunajaribu kuonyesha kwamba kila shule ya msingi, sekondari na vyuo waweze kuwa na kilimo ambacho kinaendana na mazingira waliopo. Kwa hiyo ndo maana unaona baadhi ya shule kama Kazima Sekondari, Mwanzo shule ya msingi, chuo cha Reli, tulishawaonyesha namna gani ya kulima yale mazao ya muda mfupi. Lengo ni nini? Ni kwamba watambue thamani ya wao katika kuhakikisha kwamba wanayatunza mazingira kwa kutumia ile mifuko, lakini muda mwingine wanayaendeleza ile mazingira kupitia ile mifuko. Na hili ni zoezi endelevu ambalo kwa mwaka 2024 tumejiwekea mkakati wa kuhakikisha kwamba walau kwenye kata zetu 29 zilizoko Tabora mjini, kila kata iwe na kituo halisi ambacho kinaonekana kwa vitendo, ambacho kitakuwa na miti ya matunda, mboga mboga huku, lakini miti ya vivuli na miti ya mbao. Na kwenye eneo la haki za binadamu tumeshuhudia jamii kwa asilimia kubwa tunatamani kudai haki bila kutimiza wajibu. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaieleza jamii itambue umuhimu wa kutimiza wajibu, hivyo waweze kudai haki. Tumeshuhudia watu wengi wakidai haki ambazo wajibu wao hawajautimiza. Kwa hiyo unakuta huyu mtu anasababisha udumavu wa maendeleo endelevu ya mtu mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kama shirika la Akili Platform tumeweka hiyo kwamba walau kila mmoja wetu aweze kuelewa hilo swala. Naamini kama tunavyofahamu tangu kuumbwa, kwa wale ambao tunasoma maandiko matakatifu, Adamu alipewa bustani akaitunze ili mtunze. Sasa tunaporudi kwenye maisha ya kawaida, sisi kama Akili Platform, kwa nini tuliweka idara ya mazingira? Mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea yakasababisha ukosefu wa maji safi, chakula, hewa safi na sehemu za kutulia, inaathiri moja kwa moja maisha ya mwanadamu kisaikolojia, kihisia, mwili na matendo. Ndio maana tukasema tuweke component ya mazingira, jamii iweze kutambua kwamba pasipo mazingira hakuna chochote kinaweza kikaendelea katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaweka component ya mazingira kwa sababu moja, mazingira ndio yanayokuja kutusaidia tukapata hewa safi, mazingira ndio yanayotusababisha tupate chakula, mazingira ndio yanayotufanya tupate makazi, mazingira ndio yanayotufanya sisi tuweze kusurvive, kuendesha shughuli nyingine kama kilimo na sehemu nyingine za uvuvi na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo tuliweka component ya mazingira tuonyeshe thamani ya kila mmoja wetu kama Mtanzania aweze kutambua kuanzia chini huko, akiwa ni mtoto, akiwa ni kijana na mtu mzima, namna bora ya kuweza kuyatunza mazingira kwa ajili ya faida, nayo yaweze kumtunza na kuweza kumwendeleza katika jamii alionayo. Kwa hiyo tunaporudi hapo, ndio maana tunahamasisha jamii itambue umuhimu wa kufanya utalii wa ndani. Kwa nini utalii wa ndani? Binadamu anapokuwa na msongo wa mawazo, anapokuwa amejihisi upweke, anapokuwa amejihisi unyongofu, anapotoka akaenda sehemu ya hifadhi ambapo pale kuna wanyama, kuna wadudu, kuna kila aina ya ndege, anapoteza ile feeling anayokuwa nayo ya uchungu na kuweza concentrate kupitia wale wanyama anayoona. Kwa mazingira yanakuwa ni sehemu ya tiba saikolojia kwa watu ambao wanakuwa na changamoto, hasa kwa wanandoa. Ndio maana tunahamasisha jamii, walau unapopata muda ukiwa na mwenza wako, unatoka out, unaingia kwenye mazingira ni mapya ambayo yatakufanya urefresh na jamii ya watoto wako au familia yako kwa ujumla. Kwa mazingira na afya ya akili haviwezi vikatenganishwa kwa namna yoyote ile. Kipengele cha kwanza ni kutoa elimu, kwa sababu kukosa maarifa na elimu eneo sahihi wakati sahihi ndiko kunakopelekea changamoto tunazoziona sasa hivi za uchafu na vitu vingine katika mazingira, za watu kutokupanda miti katika maeneo walionayo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ya kwanza ni kutoa elimu. Tunapomaliza kutoa elimu, wakati tunatoa elimu tunafanya kwa vitendo. Ndio maana tunaingia kwenye ardhi yetu, tunapanda miti siku hiyo hiyo. Lakini katika kupanda miti huko tunafanya usafi katika maeneo yale yaliyopo. Kwa hiyo sisi tunafanya ni cross cutting issue ambayo tunaifanya, ambayo kila mmoja wetu tunamfikia. Kwa maana ya kwamba tunatoa elimu, tunafanya kwa vitendo na tunaelekeza namna gani ya kuunganisha ile pembe tatu iweze kukamilika. Kwa hiyo sisi ni timu ambayo inapita bila kuacha makando kando. Ndio maana tumeinvest sana kwa watoto na vijana. Kianza mfano kwa mkoa ambao tupo sisi kama Akili Platform, tukiacha hii mikoa mingine ambapo tumeshiriki. Kwa mkoa wa Tabora, tunazo kata, mfano wilaya ya Tabora mjini, tunazo kata 29 ambazo hizi kata zaidi ya kata 18 kwa kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano mwaka 2023, kila shule iliyopo katika zile kata, vyuo na sehemu tengefu kama hospitali, tuliweza kushirikiana na taasisi mbalimbali kuweza kupanda miti katika maeneo yale. Na hata ukienda sasa hivi utakuta kuna miti ambayo ilipandwa kipindi hicho cha mwaka huo. Lakini kwa mwaka huu 2024 tangu umeanza tumeshafanya event 4 ambapo tumefanya kwa kushirikiana na baadhi ya taasisi mfano kama Tawa, Marhai Club, ambapo tumeenda shule ya Kariakoo, shule ya Tabora wasichana, na wale tumeweza kuwaonyesha thamani ya kupanda miti ya matunda na miti ya vivuli katika maeneo yao. Lakini kwenye shule kama Mwanzo, shule ya sekondari Kazima, wale tuliwafundisha kilimo mviringo ambacho ni kulima mboga mboga ambazo wao wenyewe ndo wanakuja kuvitumia vile vitu kwa baadaye. Kwa maeneo mengi tumeshashiriki, lakini asilimia kubwa pia kwa sababu ya changamoto ya resources tunashirikiana na wadau wengine ili kuweza kukamilisha ile adhima. Na kwa sasa kwa mwaka huu 2024 tumejiwekea lengo letu kwamba walau kila kata ambayo, kila wilaya ambayo iko ndani ya mkoa wetu wa Tabora, walau tunapoenda kumaliza 2024 kila wilaya tuhakikishe kwamba walau tumeipandia miti milioni 1. Tukishindwa basi miti 800,000 tuwe tumeipandia kila wilaya, katika zile shule, katika zile hospitali, katika maeneo tengefu na maeneo kama hayo. Kwa hiyo tunaamini tukipanda miti ya matunda ile ambayo let's say kila wilaya tukiwa tumeipa hiyo miti milioni 1 au miti 800,000, baada ya miaka miwili, miaka mitatu tutakuwa tumefikia mabadiliko ambayo tutaendelea kupata mvua ya kutosha, lakini pia tutaweza kuepusha baadhi ya changamoto ambazo zinakuwa zinaikumba jamii, hasa za ile ya ukame kwa sababu ya ukosefu wa mvua. Ni tatizo la kitaifa la ukataji miti au utumiaji wa mkaa. Sasa moja ya kitu ambacho kama Akili Platform Tanzania tunakihamasisha, tunasema kijana baba, weka shoka chini, kamata mzinga, fuga kwa ajili ya maendeleo endelevu. Kwa hiyo tunajaribu kuonyesha kwamba mbali na kwamba hatuna namna yoyote tunaweza tukakwepa kutumia mkaa, lakini kupitia kupanda miti zaidi tunaweza tukapunguza kiwango cha ukataji miti. Kwa hiyo ndio maana tunaungana na serikali kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya matumizi ya nishati mbadala, matumizi ya gesi.
Japokuwa kuna changamoto kwamba bado kuna maeneo ambapo unakuta pengine mtu uchumi wake haumruhusu kuweza kumiliki ile gesi, lakini tunamuonyesha thamani ya yeye kuweza kupata mafunzo ya SIDO ya kutengeneza mkaa mbadala kupitia zile takataka zinazokuwa zinamzunguka. Ni moja ya changamoto pia ambayo ipo, kwa sababu wakati wa mvua usindikaji wa mkaa mbadala unakuwa ni mdogo sana kwa sababu ya malighafi zinazotumika. Lakini warau tunajitahidi. Kwa mwaka 2023 tulifanya event ambayo ilihusisha wazazi wenye watoto wenye ulemavu wa akili, kuwaonyesha thamani ya kutengeneza mkaa wao wenyewe, ule mkaa ambao wao wakiuza watapata resource, lakini pia watahifadhi mazingira. Kwa hiyo kwa kipengele kama Akili Platform Tanzania tunajitahidi sana kuhamasisha, moja, matumizi ya nishati mbadala, lakini mbili, kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anatambua thamani ya kupanda miti katika eneo alilopo.